J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Si hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege. Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12.
12 mmempa.
12, hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12. Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari.
Yes, ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview. Na leo niko na mtu ambaye anafurahisha sana katika mitandao ya kijamii, amekuwa maarufu sana, amejizoelea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, hususan pale ambapo unapita katika mitandao ya Instagram, TikTok. Amekuwa na namba kubwa sana na amekuwa na wafuatiliaji wengi sana. Tumeona comment ambazo anazipata, support ambayo anaipata kwa watu wa mpira, na ndio maana na sisi tumemtafuta kuweza kupiga naye story tufahamu mengi zaidi, mengi ambayo umeyafahamu kupitia exclusive mbalimbali, lakini pia na zaidi utaendelea kuyafahamu. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Amani, kila kitu kipo under control, kila kitu kinazingatiwa na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, leo niko na semaji la CAF wa Mchongo. Tujitambulisha kwa majina. Wengi wanamuita Ahmed Ally wa Mchongo, mimi namuita semaji la CAF wa Mchongo. Yuko hapa mwenyewe. Brother, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana, hongera kwa kazi nzuri. Kazi yako inaonekana kwa ukubwa zaidi. Tumeona watu mbalimbali wakiwa wanakupost, pengine hawajawahi kukutana na wewe, lakini imekuwa ni kazi ambayo inatembea kwa sababu ni kazi nzuri.
Nashukuru sana kwa hilo kwa kweli.
Sawa sawa.
Ya, nashukuru watu wengi wamenipost, wamepokea vizuri. Hata na majamaa zangu wale mafundi nao wamefurahi. Kuna wengine hawajawahi kushuti pale. Hawajawahi hata kuhojiwa, hata kupigwa picha. Jamaa ndugu zangu hatari sana.
Sawa sawa. Bwana semaji la CAF wa Mchongo, kwa majina halisi ni nani? Watanzania wakufahamu, lakini pia asili yako ni wapi zaidi?
Mimi kwa majina naitwa Heriel Clemens Lumato. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini baba yangu ni mtu wa Iringa, mama yangu ni Mchaga, lakini nimezaliwa hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Ndio.
Na zaidi tunaona katika peji yako umeandika wewe ni content creator na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu kwanza kwenye content huwa zaidi unafanya issue gani au unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli zangu ni cameraman, na shoot video, nafanya events tofauti tofauti, documentary tofauti, makala, habari, harusi na shoot, kitchen party, matangazo. Ndio hizo ndio kazi zangu mimi nazozifanya.
Bwana. Kwa hiyo sasa hivi bwana, zikitokea deals za harusi nini, filamu tunatisha kama kawaida.
Yani film, short films tunafanya. Mimi kila kitu na shoot mwenyewe na edit mwenyewe.
Bwana. Sawa sawa. Na nataka nifahamu kwanza, tusianzie sana kwenye background ya kufanya issue za Ahmed Ally. Tuanzie kwenye mafanikio moja kwa moja. Hivi sasa wakati unafanya shughuli hizi then unakuja kwenye shughuli zako nyingine, labda unaenda kushoot kazi ya mtu vitu kama hivyo, value kidogo imepanda au vipi katika moja kati ya mafanikio ambayo umeyapata?
Kwa sababu toka nianze kufanya hizi content, hizi nani nazungumza za Ahmed Ally, leo ni siku ya 9.
Ya 9.
Leo ni siku ya 9.
Alafu imeenda viral hivi.
Leo ni siku ya 9 sasa. Sema simu zimekuwa nyingi sana na wengi kiukweli wanatafuta watu wa Yanga, wanatafuta watu wa Simba, wanatafuta, wananipa hongera bwana, tunapenda unachokifanya, usiache, tupe burudani. Yaani kuna mtu anakutafuta, mimi bwana ni mtu wa Yanga, kama wewe ni mtu wa Simba mimi haina shida, napenda unachokifanya. Kuna mtu mwingine ni wa Simba, hata kama kwa sababu video zangu nazitengeneza watu wanahisi kwamba mimi ni kama namzodoa Ahmed Ally. Kuna wengine wanasema, bwana huyu jamaa anafanya hivi Kama wana hao wanatutania. Kuna mwingine sasa mtu wa Yanga video zangu anatumia kama mtaka kuwacheka Simba. Na watu wa Simba wanachukua video yangu kwa ajili ya kujipromote, bwana sisi timu yetu iko vizuri. Kwa hapo sasa mimi wao wote ni wanangu yani.
Sawa sawa. Tuongelee hapo hapo kwenye engo ya Ahmed Ally. Umeniambia ndio kwanza siku ya 9 umefanya mpaka leo, lakini umaarufu umekuwa ni mkubwa sana. Why ikawa Ahmed Ally na then imeenda viral kwa siku chache sana?
Kwa sababu nilienda saluni kunyoa. Mimi nanyoga panki. Kwa hiyo siku hiyo kinyozi alinyoa vibaya, kunyoa vizuri. Kwa hiyo alivyonyoa vibaya mimi sasa mimi unajua mimi kwenye kunyoa sinaga makaguzi sana, kuna kagua epa kanyoa kamaliza mimi nikaondoka zangu. Sasa nilirudi nyumbani wife ananiambia nimeoa na mke na watoto wawili. Kwa wife ananiambia bwana mbona kama unakuja tofauti? Imekuwaje? Yaani umekuja afu jamaa amekunywa, mbona kunywa vibaya sasa? Au jinsi uvuneka hivi kama Ahmed Ally vile. Umeona? Mimi nikasema nikaona Sometimes unajua wife anaweza kanitania mimi nikaona labda jamaa liko serious au liko. Mimi nikasema jamaa kama mtu ameniambia hivi, nikapotezea. Nikaenda garage sababu nilikuwa na meet na Kipala. Kama unavyoona kwenye video nyingi sana yule Kipala, yeye ndio fundi wao mkubwa pale. Nilikuwa na meet naye, bwana hebu nicheki gari yangu ina shida 1 2 3.
Acha.
Jamaa kuicheki gari bwana kuna 1 2 3. Ila akaniambia kila mwanangu mfano Ahmed Ally leo. Sasa sijui ulivonyoa, sijui imekuaje. Nikamwambia basi nikurudi nyumbani. Nikasema wife au nitengeneze content za Ahmed Ally. Maana hata mafundi ameniambia ile ulichoniambia wewe nao unaniambia hivyo hivyo. Nikamwambia tengeneza tu. Weka nani, weka kama press hapo, fanya fanya hivi basi. Kwa hiyo kama okay. Kwa sababu yeye ananiambia huwezi kuongea kama Ahmed Ally, lakini unaweza kufanya kitu.
Kwa mlishirikiana kutengeneza huo ubunifu.
Yes, yeah, wife ananiambia. Kwa hiyo nikarudi kwa maskani, oya na idea 1 2 3 tutishe. Sasa na wale wamependa, wanapenda kuonekana. Kwa sababu nyinyi kufanya sasa sisi hatuwezi kuigiza, nyinyi msiongee, mnakaa kimya. Nyinyi hata msiongee chochote, nikae kaeni kimya. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo nilipopiga ya kwanza nikaposti kwenye mtandao, niliposti Instagram na TikTok. TikTok mimi na mdogo wangu, mimi account ya TikTok mimi sina. Nilimpa mdogo wangu wa kike, anaitwa Farida, ndo akaiposti TikTok. Kwa hiyo ilipofika mida jioni hivi, maana niposti asubuhi. Ilipofika mida jioni napigwa simu na Peti. Jamaa ni mkongo hivi, mtu fulani hivi anavaga yule mshikaji.
Nishampata Petit.
Yule hivi ni rafiki yangu vibaya mno. Na tuna historia kubwa kutoka miaka 10 huko nyuma huko ni washikaji.
Ndio.
Kwa hiyo akanipigia simu kwamba oya, ulimtumia Ahmed Ally video yako? Mbona mimi namba Ahmed hata mimi sina? Jamaa ameposti kwenye Instagram yake. Hebu angalia. Kuangalia kweli. Sasa tengeneza nyingine kama tatu hivi. Kwa hiyo ni kesho yake bidi sasa mimi nikawa na kazi. Sasa mimi sio mtu wa mpira. Kwa hiyo nilikuwa na kazi kuingia Instagram, nani YouTube ya Ahmed Ally, mahojiano yote aliyofanya, naanza kuchukua zile point key zile, vidokezo vinini, weka kindege, naanza kutafuta zile ukika na nini ile Kibu Dennis, naanza kutafuta yani kidogo ili niunge tena maana. Kwa hiyo naweza video moja pale kuna sauti kama 5 au 4 nimezikatakata ili ilete maana.
Sawa sawa. Na the way baada nataka kwanza nifahamu video ya kwanza ya kufanya ya Ahmed Ally, wewe uliitoa wapi? Maana katika interview ambazo nimezitazama unasema yeye sio mtu wa mpira. Yaani ulipata wapi ile video ya kwanza, au ilikuwa ni kwenye content ipi ya Ahmed Ally?
Alikuwa anajua kuhusu Kibu Dennis. Kwa hiyo ndio nikasema alikuwa anajua kwa sababu akitoka pale uwanja wa Taifa huwa TV online zinamfuata sana, zinamoje pale.
Yeah.
Kwa hiyo nikaangalia video ambayo alikuwa amerekodi anamzungumzia Kibu. Unajua watu wengi sana mpaka sasa hivi wanajiuliza Kibu vipi, yupo au hayupo? Kwa hiyo akawa anatoa ufafanuzi. Sasa ufafanuzi tena kutoa sasa mimi nikiangalia kana nacheka. Nikasema huyu ngoja nichukue hii ya Kibu ndio nyepesi, maana ni sentence ndogo tu. Sio Kibu amegoma wala Kibu amedengulia Simba. Tupo katika mazungumzo. Nikachukua hiyo. Nikapachika, nikafanya kwa sababu nilivyochukua nilivyo download nikaanza kufanya mazoezi jioni. Mimi huwa nanichukua na download video kama saa 12 au saa 1 moja nakaa na download, isha download naanza kuzisikiliza. Kwa hiyo kesho asubuhi ninaposhoot na washikaji na kwa kama naimba nyimbo. Ndio maana mtu kiangalia video, huyu mbona kama akosei, ila usiku nakuwa nimefanya mazoezi kabisa. Na yani kama na yani nazoea kabisa, muda mwingine nakula chakula na nasikiliza. Nasikiliza ninavyoongea. Kwa hiyo baada ya asubuhi napandisha tu.
Sawa sawa. Mwanzoni kabla ya Ahmed Ally kuna labda content zote ulikuwa unazitengeneza before?
Nilikuwa natengeneza content, nilikuwa natengeneza content ya watu tofauti, ila sio kwa watu. Mimi mwenyewe tunaweza nikaamka asubuhi nikamchukua mtoto wangu tukashoot na nipige, tunapigana basola wenyewe kwa wenyewe. Chu, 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 chu. Naweza nikamchukua mwanangu nikamtengeneza kama anayayuka kwenye mageti hivyo ili kusudi kidogo. Lakini naona hii nimetest tu pop, naona imekubali. Sema kuna baadhi ya wasanii nimefanya nao kazi kama kina Dogo Pepe, wakina Petia, mimi nafanya nao kazi mpaka kesho kutoka kuna kazi nafanya nao na kwa nyuma kamera. Kwa mimi nakuwa na shoot.
Yes.
Kazi nyingi za Peti, za wedding, za utambulisho kitu fulani mimi ndo nazifanya.
Sawa sawa.
Kwa safari wenyewe wanashangaa, mwanangu humo unaweza ukaa mbele ya kamera? Ah, basi unaua. Iko hivyo.
Sawa sawa.
Baada sasa ya kufanya kazi hizi na zimekuwa zinaenda viral, vipi mapokeo kwa watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, wasanii, nafahamu vitu kama hivyo? Kwa sababu kuna watu bwana wamefanya hii ni sports, lakini kama unafanya kama comedy, wamefanya kwa muda mrefu, lakini matokeo yanakuwa mpaka sasa hivi pengine hawajapata au yanakuja kwa spidi ndogo, tofauti na wewe unasema siku 9 tu then imeenda viral.
Yaani kabisa mimi kwanza hiyo jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na watu ambao mimi sikutegemea kama wanaweza kanishika mkono kiukweli. Yaani mimi nisipomshukuru Ahmed Ally, Jemedari na ambao walipost post kina Gerard Hando nani, hao mnaona ndo wamenipeka duniani, kwa sababu watu wengi mimi nilipoposti Gerard Hando alichukua kwenye akaunti yangu akapost kwenye akaunti yake. Gerard Hando naye alichukua, Jemedari alichukua, Ahmed Ally akaposti, ndio zikaja page zingine hizi. Kwa hiyo mimi kwa kila nikiingia huko niko, nikiingia huko niko, sema basi watu wameipenda hii. Wana mambo haya. Naona bana, watu kama hivyo.
Sawa sawa. Bado msikize jamaa.
Ngoja, Ibla, ingia.
Ah, sorry.
Ah, okay.
Simu hapa.
Ah, simu haina shida. Funga ndugu yangu.
Hapo mlango
Kaa tu kaka pale.
Ah, nampa simu mzee.
Ah, okay, sawa.
Sasa nikija hapa naona disturb.
Ah, haina wewe unaweza kuingia, haina shida.
Sawa. Nataka nifahamu pia kwa upande wako baada ya kufanya hivi, vipi sasa kwenye masuala ya deals, kwa sababu ni issue ambazo zinafika viral. Tumeona kuna baadhi ya watu walikuja wakatrend. Unajua miaka sasa hivi digital imeenda mbali zaidi. Tumeona watu kama kina Misso Misondo wametrend wakala deals na vitu kama hivyo. Vipi kwa upande wako? Najua utakuwa unapokea simu nyingi, simu za waandishi kama sisi zipo nyingi, lakini vipi sasa zile simu za deals, mtu anataka ufanye hiki ufanye hiki kwa ajili yake?
Ah, simu za deals, unajua hata kama ukuja vu, hata mtu ambaye anataka kukupa deals lazima akuangalie kwanza, akupe muda. Huyu mtu yuko serious au kabahatisha tu.
Au pepo.
Upepo. Kwa sasa ili mtu akupe deal yake ya kufanya kazi lazima akuone kila siku nafanya. Sasa mimi hapa na siku ya 9 leo ndio imevu. Kwa sasa imefika 9, hebu labda pengine kuna deals zingine za mwezi mmoja. Wengine wamenipigia simu, niwatangaze biashara, nimefanya. Yuko mmoja nimefanya, nimemaliza. Kwa hiyo nategemea na watu wengine waje kufanya kufanya nao kazi. Kwa wengine mimi nime propose, nimeandika proposal kwenye makampuni tofauti tofauti. Lakini wao hawajanipigia bado simu kwa sababu ndo kwanza na muda mchache. Kwa hiyo unajua huwezi kumwamini mtoto ambaye ameanza kujifunza gari sasa hivi. Hii ameweza, huyu nimpeleke Morogoro. Umeona? Kwa hiyo kuna namna labda pengine wanasubiria hicho, huwezi jua, lakini mimi niko very serious na hii swala.
Sawa sawa. Vipi kuhusu kwa upande mwenyewe ambao unaigizia sauti yake, ushapata nafasi ya kuongea naye au kuonana naye? Kama imetokea hivyo, nini ambacho amekwambia zaidi?
Juzi ndo nilimcheki, nilimtumia message WhatsApp. Nilimsalimia brother, mambo vipi? Kwa sababu labda pengine mimi nafanya kitu yeye akipendi au na mimi namsomea. Kwa hiyo mimi nilipomtumia message, bro, namba yako nimechoka kwa mwandishi fulani. Akaambia, mambo vipi kaka? Akanipigia simu. Bwana, nimefurahi sana unachokifanya, endelea kufanya as long as hautoki katika nanili sheria za nchi, hautukani, haukebei mtu na nini, wewe fanya kitu ambacho unahisi Watanzania watafurahi. Na nikasema basi haina shida. Sasa kama mtu mwenyewe amebariki utafanya kitu. Kwa hiyo nikasema basi bro, kwa hiyo nitaweta tamba nao na tena akaniuliza juzi nimefanya interview mbona haijaruka? Kwa sababu nitafanya. Mtu kama yuko namshukuru sana jamaa, naye ameonyesha nia kwa soko hadi kukunja. Na hiyo imenipa power sana ya kufanya vitu vingine.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.